Neno haki linaweza kutafsiriwa kwa namna tofauti tofauti kulingana labda na mila, desturi, tamaduni mbalimbali. Lakini katika utumishi wa umma haki maana yake ni vile vitu ama mambo ambayo mtumishi wa umma anastahili kuzipata kwa mwajiri wake ama anaruhusiwa kuzifanya ama anaruhusiwa kufanya mambo fulani fulani kwa mujibu kwa mwajiri aliyekuwa naye ama kwa serikali ambayo anaihudumia, kwa kuzingatia kanuni, sheria, kwa kuzingatia miongozo mbalimbali, sera na maelekezo mbalimbali ambayo yanatolewa na serikali. Na haki hizi tunazozungumzia 10, of course ziko nyingi, lakini 10 hizi tumeziona kama ndo muhimu zaidi, ni kwamba zinapatikana ama zinatolewa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mfano, kwa mujibu wa kanuni za kudumu za utumishi wa umma za mwaka 2009. Kuna kanuni pia za utumishi wa umma za mwaka 2003 na kwa sasa hivi ziko za mwaka currently za mwaka 2022, kwa mujibu wa sheria ya kazi na mahusiano kazini, kwa mujibu wa sheria ya ajira na mahusiano kazini na miongozo na sheria nyingine nyingi nyingi ndo zinatoa hizi haki tofauti tofauti za watumishi wa umma. Sasa haki ya kwanza ya wewe kama mtumishi wa umma ni kwamba ni haki yako wewe mtumishi wa umma kupata mkataba wa kazi. Ni haki yako wewe kama mtumishi wa umma kupata mkataba wa kazi ukiwa mahali popote pa kazi pale ulipo, aidha uwe wizara mbalimbali, uwe katika mamlaka za serikali tofauti tofauti, uwe katika bodi mbalimbali za serikali, katika idara huru za serikali, uwe katika balozi mbalimbali za Tanzania na katika mazingira yote ambayo shughuli za serikali zinafanyika. Lakini pia uwe mfanyakazi wa kudumu kwa maana ya permanent and pensionable, labda uwe mfanyakazi wa mkataba, contract term, ama uwe mfanyakazi mwingine wote wa umma, maana ni kwamba unapaswa uwe na mkataba wa kazi. Huwezi kufanya kazi bila mkataba, mpenzi mtazamaji wangu. Kwa lazima uhakikishe kwamba hapa unao mkataba wa kazi ama barua ya ajira, kwa maana ule mkataba wa kazi ama hiyo barua ya ajira ndio itaonyesha zile terms and conditions za kazi. Kama kwa hiyo hakikisha kwamba lazima unayo huu mkataba wa ajira. Kama huna, maana ni kwamba hakikisha kwamba unamuona mwajiri wako ili aweze kukupatia mkataba wa kazi. Na zaidi hapa huwa inakuwa ni ule mkataba wa kazi, maana yake ni hiyo letter of appointment ama barua ya ajira. Kwa hiyo kama huna, kama nilivyosema, ni kwamba fuatilia kwa mwajiri wako ili aweze kukupatia, kwa sababu ni haki yako ya msingi kabisa kuwa nayo. Lakini haki yako ya pili kama mtumishi wa umma ni kwamba una haki of course ya kupata mshahara pamoja na stahiki mbalimbali kama mtumishi wa umma kulingana na masharti yako ya kazi. Kila kada ama kila mtumishi wa umma kulingana na masharti yake ya kazi ni kwamba anakuwa anapaswa ama ana haki amini ya kuweza kupata mshahara. Kwa hiyo wewe ukiwa ni mhasibu, ukiwa ni mwalimu, ukiwa ni mtendaji labda wa mtaa wa kata, ukiwa ni mkaguzi wa ndani, ukiwa mhadhiri na kada nyingine zote, ni kwamba unapaswa amini, una haki ya kulipwa mshahara. Kwa masharti yako ya kazi ndio determine kwamba unalipwa mshahara kiasi gani kwa kuzingatia yale masharti yako ya kazi. Lakini si mshahara tu, pamoja na mambo mengine. Inawezekana ikawa labda ni posho mbalimbali za kisheria, ikawa labda ni stahiki mbalimbali nyingine ambazo mtumishi wa umma anapaswa apate kulingana na hayo masharti ya kazi ama kulingana na mkataba wake wa ajira. Kwa hiyo ni haki yako ya pili kama mtumishi wa umma. Lakini haki ya tatu ambayo unastahili kuipata kama mtumishi wa umma ni kwamba una haki ya kupata barua ya kuthibitishwa kazini ama unapaswa kuthibitishwa kazini. Sasa kulingana pia na masharti mbalimbali ya kazi, inawezekanika baada ya miezi 6 ama baada ya mwaka kuthibitishwa, lakini watumishi wengi wa serikali kwa mujibu wa standing order ya mwaka 2009, hizi kanuni za kudumu za mwaka 2009, ni kwamba watumishi wengi, karibu watumishi wote wa serikali wanathibitishwa baada ya mwaka mmoja kutumikia kazini. Kwa hiyo wengi ni kwamba wanathibitishwa baada ya mwaka mmoja. Kwa hiyo ukiwa umeutumikia umma ama ukiwa umeanza kazi, kwa mfano labda let's say umeanza kazi tarehe 1 labda Julai 2022, maana ni kwamba Mpaka tarehe 1 Julai 2023, maanake lazima uwe umethibitishwa kazini. Kwa hiyo hakikisha kwamba unaipata haki hii, na kama hujathibitishwa, muweza kumwona mwajiri wako, unaona na maafisa rasilimali watu, maafisa utumishi, ama unaona na msimamizi wako wa kazi, ili kuweza kupata hii haki yako ya msingi ya kuthibitishwa kazini. Kwa hiyo utathibitishwa kazini baada ya muda fulani, na wengi ni kwamba wanathibitishwa kazini baada ya mwaka kutimiza mwaka mmoja wa kutumikia umma. Kwa hiyo ndio unathibitishwa sasa rasmi kwamba wewe ndio mtumishi wa umma. Maanake kinyume na kuthibitishwa, maanake ni kwamba hutakuwa ni mtumishi wa umma kamili mpaka umekwisha thibitishwa kazini. Kwa hiyo hiyo, mpenzi mtazamaji wangu, ni haki ya tatu kwa mujibu wa hizo sheria na kanuni na miongozo na sera mbalimbali za serikali pamoja na maelekezo ambayo yanatolewa. Lakini haki yako ya nne, mpenzi mtazamaji wangu, ni kwamba una haki ya kupanda daraja, una haki ya kupanda cheo kwa mujibu wa muundo wako wa kiutumishi, kwa mujibu wa hizo kanuni na sheria mbalimbali za serikali na maelekezo na taratibu zile za serikali. Manake una haki ya kupandishwa cheo kutoka cheo kimoja kwenda cheo kingine. Na kwa mfano kwa taratibu za sasa hivi ama maelekezo sasa hivi ya serikali ni kwamba kwa mtumishi wa umma ambaye ameajiriwa kwa ajira mpya tuseme, anatakiwa athibitishwe kazini baada ya miaka 5, kwa maana ya miaka 4, mwaka mmoja wa kuthibitishwa kazini na miaka 4 ya kutumikia umma kabla ya kupanda cheo kingine. Lakini kwa yule ambaye tayari amekwisha ajiriwa kwa muda mrefu ama ameshapanda cheo kimoja sana kwenda cheo kingine, maanake ni kwamba huyu anastahiki apande daraja baada ya kutumikia miaka 4 akiwa kazini. Kwa baada ya miaka 4 anaweza kupanda cheo kimoja kwenda cheo kingine. Kwa hiyo ni kwa watumishi karibu wote wa serikali. Una haki ya kupata mafunzo mbalimbali yanayotolewa katika utumishi wa umma. Sasa mafunzo haya yawezekana yakawa ni mafunzo labda ya muda mfupi, short term training, lakini mafunzo ya muda mrefu, long term training. Inawezekana labda wewe umeajiriwa labda na diploma, labda unataka kwenda kuchukua degree. Kwa hiyo ni haki yako kupata ama mwajiri kukusomesha. Lakini haki pia inatimia kulingana na bajeti. Kama bajeti haitoshi, maana ni kwamba si lazima mwajiri aweze kukupatia haki hiyo. Kwa hiyo ikiwa bajeti ya mwajiri inaruhusu, maana ni kwamba una haki kuweza kuitumia bajeti hiyo ya mwajiri kuweza kunufaika na elimu, na labda unakwenda kuchukua bachelor, labda unakwenda kuchukua masters, unakwenda kuchukua PhD. Kwa hiyo una haki ya kutumia haki hii, una haki ya kutumia bajeti hii ili kuweza kunufaika na mafunzo ya muda mrefu. Lakini pia hata mafunzo ya muda mfupi, kwa maana ya mafunzo labda ya wiki moja, wiki mbili, ya mwezi, kwa ajili ya kuimarisha utendaji wako wa kazi, katika kuimarisha ile taaluma yako, unaweza pia ukaipata kwa mwajiri wako. Una haki ya kupata likizo zote zinazotolewa kwa mujibu wa hizo sheria, kwa mujibu wa kanuni mbalimbali za utumishi wa umma. Una haki ya kupata likizo. Sasa likizo ni nyingi. Likizo zilizozoeleka sana ni kwamba, ama iliyozoeleka sana ni likizo ya mwaka, kwamba kila baada ya mwaka unastahili kupata likizo, ambapo kila baada ya miaka 2 unastahili kupata likizo ya malipo. Kwa hiyo likizo moja inakuwa ni likizo ya kawaida kabisa hapo unakwenda kwa mwaka, na likizo nyingine ya pili maana unapata likizo ya malipo ikiwa unastahili kupata malipo hayo. Kwa hiyo manake kila mwaka mtumishi wa umma anapaswa aende likizo, na likizo hiyo manake huwa ni siku 28. Lakini mtu anaruhusiwa pia kuchukua labda kile kinachoitwa piecemeal, kwa maana kwamba unaweza ukachukua nusu siku 14, then ukaweza kuchukua siku 14 nyingine ukawa umeimaliza. Lakini kwa ujumla wake ni kwamba kila mwaka una haki ya kupata likizo ya siku 28 kwa ajili ya kupumzika, kuweza kurefresh mind hivi ili ukirudi ili uendelee kuchapa kazi na kuendelea kuwajibika kutumikia umma. Lakini pia kuna likizo ya uzazi. Hii ni kwa ajili ya kina mama ama kwa ajili ya wanawake. Kwa watumishi wa kike, maana ni kwamba wanastahili kupata likizo ya uzazi ama maternity. Na likizo hii huwa inategemea huwa Inapatikana kila baada ya miaka 3 mtumishi huyu anaweza kupata likizo hii, kwa maana ya kwamba anapaswa apate siku 84 za likizo ya uzazi. Lakini ikiwa atajifungua mapacha, maanake ni kwamba huwa zinaongezeka wiki 2. Kwa maanake ni kwamba siku 84 jumlisha wiki 2, kwa maana ya zinakuwa siku 98 hivi. Kwa mtumishi wa umma ni kwamba anastahiki kuweza kupata likizo hii ya siku 84 za likizo ya uzazi mtumishi wa kike, lakini akijifungua mapacha zinaongezeka wiki 2 zaidi. Lakini pia kwa yule ambaye hajatimiza labda hizo vigezo vya kutimiza miaka 3 kupata hiyo likizo, maanake ni kwamba anaweza kupata siku 42, ambazo katika hizo siku 42 maanake ni kwamba zinatakiwa pia zije zikatwe katika likizo yake ya mwaka, kwa sababu tu hajatimiza zile kupata ile miaka 3 ya likizo ya uzazi kwa mujibu wa sheria. Lakini huyu baba naye anastahili kupata kile kinachojulikana kama paternity leave. Lakini likizo nyingine, kuna likizo kama ya likizo maalum ile labda umefiwa hivi na wale ndugu wa karibu, na ndugu wa karibu kwa mujibu wa kanuni za kudumu za utumishi wa umma kwa maana standing order ya mwaka 2009, maanake ndugu wa karibu maanake ni baba, mama, mke ama mume kwa maana mwenza na watoto. Hao ndio ndugu wa karibu wanaotambulika. Kwa ukiwa na lakini haki ya saba, mpenzi mtazamaji wangu, ni kwamba mtumishi wa umma mahali popote pale alipo ni kwamba ana haki ya kulipwa fidia inayotokana na ajali ambayo ameipata akiwa kazini. Wewe ni mtumishi wa umma, let's say kwamba labda ulikuwa unasafiri safari ya kikazi, labda unatoka Dodoma unaelekea Dar es Salaam, unatoka labda Mwanza unakwenda Dodoma, unakwenda labda Mbeya, vyovyote vile ni kwamba ikitokea labda kwa bahati mbaya umepata ajali ukiwa kazini, ama wewe ni dereva unaendesha gari ukapata ajali ukiwa kazini, wewe una operate labda mashine ile labda katika labda mkono na ile mashine ikakukata mkono, ama ajali yote ile kazini ambayo unaweza kuipata, maana ni kwamba unastahili kulipwa fidia. Sasa fidia unaweza ukalipwa aidha ukalipwa mwenyewe, labda umepata hiyo ajali ukiwa kwa hai, lakini umepata ulemavu wa kudumu ama ulemavu wa muda, lakini lazima ulipwe ile fidia. Lakini ikitokea pia kwa bahati mbaya umefariki, maana ni kwamba ndugu zako wale wategemezi wako, maana ni kwamba wanastahili kupata ile fidia ya wewe ama wewe kama wanayekutegemea katika utumishi wa umma, maana ni kwamba wanastahili kupata ile fidia ambayo ulipaswa uipate wewe ukiwa nani, labda ukiwa hai. Kwa ni stahili za muhimu kabisa kuzipata wewe kama mtumishi wa umma. Ulianzishwa huu mfuko wa WCF kwa maana ya Workers Compensation Fund. Mfuko huu maana ni kwamba ndio una wajibu kwa sasa hivi wa kulipa fidia mbalimbali zinazotokea mahala pa kazi kwa watumishi wa umma. Kwa ukiwa umepata ajali, maana ni kwamba unawasiliana na mwajiri wako pamoja na mfuko huu ili kuweza kupata stahiki mbalimbali za kiutumishi wewe kama mtumishi wa umma. Lakini haki yako nyingine ambayo ni haki ya nane, mpenzi mtazamaji wangu, ni kwamba una haki ya kusikilizwa. Ikiwa kuna shauri lolote la kinidhamu, una haki ya kusikilizwa kabla ya kuchukuliwa hatua zozote za kinidhamu. Inawezekana mwajiri akawa na kutuhumu kwa masuala mbalimbali. Inawezekana mamlaka ya kinidhamu inakutuhumu kwa kufanya labda moja, mbili, tatu ambazo zinakiuka labda maadili yako ya kazi, inakiuka kanuni za kitendaji katika utumishi wa umma, ama na mambo yote yoyote, aidha iwe ni adhabu ile formal proceedings ama ikawa labda ni informal proceedings, kwa maana kwamba aidha iwe mchakato ule rasmi wa kinani ama usiokuwa rasmi wa kimashtaka, kwa vyote vile iwavyo, lakini una haki ya kusikilizwa. Lazima mamlaka ya kinidhamu ikusikilize kabla ya kuchukulia hatua zozote za kinidhamu. Kwa itakupa muda, itakusikiliza, labda imekutuhumu moja, mbili, tatu. Sasa inakwambia okay, unasemaje kutokana na tuhuma hizi? Kwa lazima ikusikilize na wewe ujitetee ili kuweza sasa kufanya maamuzi mbalimbali yanayohusiana na kesi hiyo ya kinidhamu. Lakini haki nyingine ambayo ni ya tisa, mpenzi mtazamaji wangu, ni kwamba una haki pia ya kukata rufaa. Mamlaka ya kinidhamu imekutuhumu, pengine imekusikiliza na ikatoa hukumu yake. Kwa hiyo ikiwa hujaridhika na ile hukumu, maanake ni kwamba ni haki yako ya msingi kabisa kwa mujibu wa taratibu za kiutumishi wa umma kwamba unaweza kukata rufaa ikiwa hujaridhika na ile maamuzi yaliyotolewa na mamlaka ya kinidhamu iliyotoa hukumu hiyo.
Kwa hiyo utakata rufaa na kuna taratibu za kukata rufaa ambazo kwa leo hatuwezi tukaeleza hapa, lakini kwa ufupi ni kwamba tuelewe kwamba ukiwa hujaridhika na maamuzi mbalimbali ya mamlaka ya kinidhamu yaliyotolewa dhidi yako, lakini kwamba unaweza kukata rufaa kwa mamlaka ya juu zaidi ili kuweza kupata haki yako ama haki zako. Lakini mpenzi mtazamaji wangu, ni kwamba haki ya mwisho kwa leo, lakini sio mwisho kwa muhimu, ni kwamba mtumishi wa umma mahali popote alipo ni kwamba ana haki ya kushiriki katika siasa. Ana haki ya kushiriki katika siasa, na siasa zinazokusudiwa hapa ni zile siasa za vyama vingi, siasa za vyama vya kisiasa, na hiyo ni kwa mujibu wa kanuni za kudumu za utumishi wa umma za mwaka 2009, kama mtumishi wa umma ana haki ya kushiriki katika siasa, lakini kuna masharti, sio kushiriki tu hivi katika siasa. Kuna masharti. Wewe katika utumishi wa umma, wewe ukiwa kama mfanyakazi katika utumishi wa umma, lakini kwamba unaweza kushiriki katika siasa hizo za vyama, lakini kwa kuzingatia mambo mbalimbali, ikiwemo kwa mfano, unapaswa unapotumikia siasa, kwa mfano hupaswi kuwa na cheo chochote cha kisiasa ukiwa ndani ya utumishi wa umma. Let's say wewe ni labda ni mwalimu unafundisha, ama wewe labda ni dereva unaendesha magari ya serikali, wewe ni afisa utumishi na vyuo vinginevyo. Huruhusiwi kwa mfano kuwa mwenyekiti labda wa chama labda wa wilaya, huruhusiwi kuwa labda katibu mwenezi, huruhusiwi kuwa na ndio vyeo kama hivyo vinavyokusudiwa hapa, ama huruhusiwi kuwa mhasibu wa chama wakati wewe huku unatumikia serikali. Kwa hiyo ni sharti mojawapo ili uweze kushiriki katika siasa. Lakini pia masharti mengine ni kwamba ni upaswi kwa mfano kufanya masuala yako ya kisiasa katika masaa yale ya kazi, kwamba unatakiwa labda ufanye kazi kuanzia saa 1:30 mpaka saa 9:30. Na ni kwamba ndani ya kipindi cha kazi hutakiwi kucheza siasa zako, hutakiwi kutekeleza majukumu, amini, hutakiwi kufanya siasa. Hapa iliweke vyema hapa kwamba haimaanishi kwamba wewe of course unatekeleza ilani ya chama kilichopo madarakani na unaitii serikali iliyoko madarakani. Lakini tunaposema kwamba usitekeleze siasa ukiwa katika utendaji wako wa kazi, inamaanisha kwamba usifanye shughuli za kichama, usishabikie vyama ndani ya muda wako wa kazi. Lakini pia hutakiwi kutekeleza majukumu yako kwa upendeleo wowote wa kisiasa, kwa maana kwamba labda unampendelea tu mtu kwa sababu labda ni mwanachama mwenzako, ama unafanya mambo yako labda, na wakati mwingine hata unatoa siri za serikali kukipa chama chako cha kisiasa kwa maslahi yako ya kisiasa. Kwa hiyo haya yote ni kwamba yanazuiliwa katika utumishi wa umma, katika utendaji wako wa majukumu mbalimbali ya kila siku. Kwa hiyo unaweza ukashiriki siasa, lakini usifanye mambo kama hayo. Au wakati fulani pia unaonyesha unavaa mavazi ambayo yanaashiria ushabiki wako wa kisiasa. Kwa hiyo hutakiwi pia kuvaa mavazi mbalimbali ambayo yanaonyesha kwa asili yake ni kwamba yanaonyesha kushabikia chama cha kisiasa chochote. Kwa hiyo hiyo ni kwamba unazuiliwa kwa mujibu wa hizo kanuni za kudumu za utumishi wa umma za mwaka 2009 pamoja na maelekezo mengine ya serikali na kanuni na sheria nyinginezo za serikali. Kwa pamoja na kuruhusiwa kushiriki, lakini unaweza kushiriki kwa masharti hayo pamoja na masharti mengineyo. Kwa mpenzi mtazamaji wangu, asante kwa kuendelea kutufuatilia na usisite kuendelea kufuatilia mada nyingine mbalimbali ambazo zinatolewa katika chaneli hii, na usisite pia kuweka comment yako ili kutusaidia kuboresha video hizi pamoja na mada mbalimbali. Lakini like na weza kushare pia ili watu wengine waweze kunufaika.